Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuka hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Kwa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na somo letu, na leo tutaanza kuongelea kwa habari ya ndoto, na leo nitakufundisha kwa nini wakati mwingine unaota ndoto unajua ni ya kimungu lakini unasahau. Unaota ndoto unakumbuka vipande vipande. Kwa nini unakuwa na ndoto 7 mpaka 10 huko kiasi kwamba haukumbuki kwanza ilikuwa ni ndoto gani? Sasa kitu cha msingi cha kufahamu, tunapozungumzia kwa habari ya ndoto, tunazungumzia hasa kitu gani? Ndoto ni sauti au picha ambazo huingia kwenye ufahamu wa mtu pindi huyu mtu anapokuwa amelala. Na inapotokea huyu mtu ameamka, huwa anakumbuka hizo picha na huwa anakumbuka hizo sauti. Na akikumbuka picha na sauti, huyo mtu husema nimeota ndoto. Kama hizi ndoto huwa zinakuja na kuingia kwenye ufahamu wa mtu, maana yake hizi ndoto zinapoingilia lazima kuna mlango, na hayo malango ndio Mungu hutumia kupitishia ujumbe wake, lakini kupitia pia hayo hayo malango ndio hayo hayo pia adui shetani hupitishia ujumbe wake. Kwa hiyo kuna nguvu za giza ambazo huwa zinakaa kwenye malango, na zikikaa kwenye hayo malango zinajua vitu vilivyoingia kwenye hayo malango, lakini huwa hawana uwezo wa kuzuia. Kwa Mungu anapotaka kuzungumza na mtu au Mungu anapotaka kumwalati mtu, huwa anachukua sauti, anachukua picha, anazipitisha kwenye malango. Na akizipitisha kwenye malango, huyu mtu akiwa amelala, huyu mtu baadaye anapokuja kuamka anakumbuka. Na akikumbuka hizo picha na sauti, anasema kuna ndoto nimeota. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako. Nataka nikuonyeshe kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Ayubu mlango wa 20, tasoma mstari wa 8. Anasema ataruka mfano wa ndoto. Manake kumbe ndoto huwa zinaruka. Alafu anaendelea anasema ataruka mfano wa ndoto asionekane. Alafu naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Nilikwambia nikasema Mungu anaweka kitu hakuna anaweza kumzuia, ila baada ya kuweka adui anaweza kafuta. Ndio maana wakati mwingine sio kwamba unaota ndoto nyingi. Unaweza ukaota ndoto moja, unaamka asubuhi, una uhakika kabisa umeota hiyo ndoto, lakini hamna unachokikumbuka. Una uhakika kabisa kuna maono nimeona, lakini ukumbuki. Manake kuna adui ambaye anaweza kudelete, kuna adui anaweza akachomoa, kuna adui anaweza akafuta. Ni kitu cha Mungu kabisa.
Kimekuja ndani yako, lakini kisikae. Na ukiona Ayubu anasema kama, hazungumzii from nowhere, manake hicho kitu kinawezekanika. Sasa usipokuwa makini, wale wanaokaa kwenye malango ya ndoto wana uwezo wa kuachilia ndoto. Na mara nyingi wakijua kwamba haujui nafasi uliopo, wanaanza kukupa ndoto, na wakikupa ndoto ya kwanza wanaangalia una respond vipi. Wakiona ile ndoto waliokupa inakucontrol, wana take over. Na kikawaida utagundua unaanza kuongozwa na wao. Na kama unaongozwa na wao, unaanza kwenda kinyume na maandiko. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Issue sio kuota. Issue baada ya. Ndio maana hata Yesu alionyeshwa maono na shetani, si ndio? Akiwa kwenye mfungo. Biblia inasema akachukuliwa akapelekwa mpaka juu ya mnara, akaonyeshwa miliki zote za dunia. Hayo maono hakuwa anaonyeshwa na Roho Mtakatifu, alikuwa anaonyeshwa na nani? Na akiwa kwenye mfungo. Issue sio kuonyeshwa, issue ni baada ya kuona. Issue sio kuota, issue ni baada ya kuota. Ndio maana ukipokea ndoto, mtu akikupa ndoto na hiyo ndoto ina element ya nguvu za giza nyuma, ukiaccept ile ndoto, ile roho iliyoko nyuma ya ndoto nayo inaenda kuingia. Let me tell you something. Kitu ambacho ni serious, Mungu huwa anathibitisha mara mbili mara tatu. Na siku zote usije ukaogopa unapopambanua. Kuna wengine wanafikiri labda Roho Mtakatifu atajisikia vibaya uamini. No. Roho Mtakatifu anakuwa interested sana na mtu ambaye yuko makini kwenye kuchunguza. Anapokuona you are smart kwenye kuchunguza, anajua huyu anataka kilicho halisi. Ataleta kupitia mtu mwingine, ataleta kupitia mtu wa tatu, ataleta na kupitia kwako. Alafu ndani yako baada ya vitu vyote ataachilia amani. Then baada ya hapo unashangaa una uwezo wa kufanya hicho kitu na ndani yako unajisikia amani. Don't make decision kwa sababu ya ndoto moja. Kuna watu wameacha kazi, wameenda kwenye utumishi, wamepigika vibaya mno kwa sababu waliota ndoto tu siku moja kwamba acha kazi, ninataka unitumikie. Walivyotii wamepigika vibaya mno. Unakuja kuongea na mtu unamuuliza Mungu, Mungu anasema no, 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 mimi sikumuita. Na ame lose everything. Unaomba, pepo inanyanyuka, inasema huyu alikuwa ni mimi. Hata akifunguliwa unamrudisha kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna spirit ambazo huwaga zinakaa kwenye hayo malango. Swali la kujiuliza, unafanya nini unapohisi au unapokuwa umeamka na umekuta ndoto uliyoiota sio ndoto ya kimungu na umejua kabisa hii sio ndoto ya kimungu? Namba moja, fahamu kwamba pamoja na ndoto mbaya uliyoiota bado hiyo ndoto haijatimia. Hicho ndio kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu. Fahamu kabisa kwamba hiyo ndoto bado haijatimia. Ulipoamka hiyo ndoto, hata kama umeota mganga na kuchanja chale, alafu ukakuta una chale kwenye mkono na ukiziona unaona kuna damu, bado sumu haijafanyika. Inategemea hapo ulipoamka unafanya nini. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba hilo tukio bado halijaingia kwenye uhalisia. Namba mbili, fahamu kwamba una uwezo wa kubadilisha kile kibaya ambacho umekiota. Fahamu kabisa kwamba una uwezo wa kubadilisha kile ambacho umekiota. I'll give you mfano halisi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kufuga mbwa sana. So niliagiza mbwa na mbwa kubwa nyumbani kwangu, kwa hiyo nikapenda sehemu mbwa mmoja, ilikuwa ni breed kubwa sana, nikaiagiza. Kwa hiyo huyo mbwa akaja. Siku hiyo alivyokuja usiku, I had a dream. Nikaota mbwa wangu ambaye alikuwepo pale nyumbani na huyo mgeni wamepigana. Na walivyopigana, nikaota, nikaona kwenye ile ndoto mtu ambaye anasaidia kuwatunza wale mbwa akawa anaenda kuamulia. Alivyokwenda kuamulia, Yule mbwa ambaye ni breed kubwa akamshika akamng'ata hapa kwenye shingo, kwenye ndoto. Alafu wakati huo huo huyo mbwa akamng'ata mbwa wangu kipenzi katikati ya koo. Alafu nikaota kwenye ndoto nikamuita daktari. Daktari akasema, aisee, kwa hali iliyopo mtumishi, huyu mbwa anakufa, lakini na huku kwenye shingo alipong'atwa huyu jamaa, hii ni hatari sana. Alafu nikashtuka. Sasa wewe kwa sababu upenzi mbwa huwezi kuelewa. Mimi napenda mbwa, naelewa nilivyoshtuka. Hali ilikuwaje? Kwa nikaangalia ile ndoto na nikajua kabisa, no, this dream sio kwa sababu ya fikra zangu, nazijua ndoto. Nikasema kwa jina la Yesu, huyu mtu hatang'atwa shingoni. Na makosa niliyofanya. Nikasema huyu mtu hatang'atwa shingoni wala mishipa yake haitadhuriwa. Nikasema na huyu mbwa mwingine wala hatakufa, atakuwa mzima. Nimetamka na imekuwa. Amen. Nikaamka zangu asubuhi, nikaondoka, nikaenda, nikaja ofisini. Niko ofisini na attend watu. My wife ananipigia simu. Mke wangu sio mpenzi sana mbwa. Anaambia, mtumishi, huku kumekucha. Naambia nini? Akamwambia, mimi nimekaa na watoto ndani naangalia huko nje kinachoendelea. Akamwambia nini? Akaniambia mbwa wanapigana vibaya mno. Ile picha ikaja kwenye ndoto. Nikachukua haraka nikapiga simu ya yule kijana. Akapokea. Nikamuuliza vipi? Akasema, mbwa wanapigana na huyu mbwa mgeni kamng'ata mbwa mdogo, huyu mbwa wa hapa shingoni. Nilipokuwa ninaenda kuamulia kaning'ata kwenye kucha. Ona, wakati nabatilisha nilisema hautang'atwa shingoni, sikusema hautang'atwa kabisa. Nikasema huyu mbwa hatakufa, sio kwamba hatang'atwa wala hawatapigana. Nikakata simu, nikamwambia Mungu nirehemu. Sikushare, mke wangu ndo anaisikia sasa hivi live. Lakini ukiangalia kumbe nilikuwa na uwezo, kama niliweza kuamend kutoka kwenye kung'atwa shingoni mpaka kwenye kucha, kumbe kulikuwa kuna possibility asing'atwe. Kumbe kuna namna ule ugomvi haukutakiwa kuwepo. Tuko zaidi ya ndoto. Hata kama hiyo ndoto unaiona ni ya kimungu kabisa, Mungu ametupa uwezo wa kudominate ulimwengu wa roho, especially wa ndoto. Kwa hiyo unapoamka kwenye kile kitu ambacho nakiona kilikuwa hakifai na umekiona kibaya na umekiota hakifai. Yamkini kuna mwingine umeota umeelimishwa, unaamka unakuta una tope, umechafua mashuka na ulikuwa umelala. Yet bado inategemea unafanya nini unapoamka. Kwa kuna ndoto ambazo zinaelezea kitu ambacho kipo na kinajifunua, na kuna ndoto ambazo zinaelezea future. Amen. Simama hapo ulipo. Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyopo mahali hapa aliyelisikiliza neno lako na kulielewa. Lakini pia asante kwa ajili ya watu wote ambao wako online. Yamkini kuna kitu kimefunguka, yamkini kuna namna wameweza kuelewa. Lakini zaidi ya yote Mungu, tunapozidi kwenda ndani zaidi, leo tumejifunza kwa habari ya maono kufutwa, kwa habari ya ndoto kurushwa, tumejifunza kwa habari ya malango. Mungu, tunapozidi kuendelea, ukatuingize ndani zaidi, ufahamu wetu ukatanuke, ili ile siku ambayo umeikusudia ya sisi kuweza kuchomoka kwenye kila engo ikapate kutimia kwa ukubwa na kwa utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.
Kanisa la Reality of Christ chini ya uongozi wa Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha katika ibada zake mbalimbali kama ifuatavyo. Siku ya Jumapili, ibada ni kuanzia saa 3 kamili. Mahali ni Dar es Salaam, Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA.
Kuna watu wengine shetani anapowabania ni padogo tu, anaruhusu tu mawazo ya biashara. Kila baada ya miezi mitatu anaanzisha biashara mpya. Ile aliyoifunga kumbuke hata aliifungaje.
Kwa wakazi wa Arusha, ibada hufanyika kila Jumanne katika eneo la Njiro kwenye ukumbi wa Life Fitness Hall karibu na General Tyre. Muda ni kuanzia saa 10 jioni. Ibada za ukombozi na neno la Mungu hufanyika kila Jumatano kwa wakazi wa Dodoma na Dar es Salaam kuanzia saa 11 jioni. Wa Dodoma, ibada inafanyika katika ukumbi wa Diamama, na kila Ijumaa mtumishi huombea mtu mmoja mmoja katika kanisa la Reality of Christ Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 173322. The Reality of Christ Church, where strangers become family.